Tuna taarifa tunayofuatilia inayofungamana na mdahalo wetu wa leo kwenye Jamvi la Sema, ambapo Baraza la Kudhibiti Ukimwi la Kitaifa NACC pamoja na Wizara ya Masuala ya Usalama na Baraza la Kitaifa kuhusu Idadi ya Watu na Maendeleo watakuwa wanahamasisha viongozi kuhusu suala hili la mimba za mapema, maambukizi ya HIV na dhulma za kijinsia.
Naam, na hivi sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Martin Munene kutoka kaunti ya Nyeri atupashe zaidi. Martin Munene, kwa kuandaliwa kwa hafla hii huko Nyeri, kuna kusudi gani? Je, ni ishara kwamba idadi kubwa pia inasemekana ya maambukizi inafanyika katika kaunti hiyo na wanaoathirika? Je, tueleze kwa makini.
Naam, asante sana Nimrod na Mashirima. Na niseme kwamba hafla hii ambayo bado haijaanza lakini watu wanaendelea kufika, inatarajiwa kuongozwa na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe. Na niseme kwamba kulingana na takwimu za idadi haswa ya maambukizi ya HIV, kaunti ya Nyeri haiko na idadi kubwa sana, lakini kuna maswala ya idadi kuwa juu haswa katika wale ambao wako kati ya miaka 10 na miaka 19. Kumbuka kwamba ni juhudi tu za kuhakikisha kwamba viongozi wa dini, watu ambao hujitolea kushughulikia masuala ya afya katika jamii ama community health volunteers, na wengine wanapata nafasi tu ya kuweza kuelezwa masuala ambayo yanaathiri sana jamii. Kumbuka ni masuala matatu: swala la mimba ya mapema ama mimba za mapema, pia masuala ya dhulma ya jamii na pia ongezeko la idadi ya watu ambao wanapata virusi vya HIV. Ukumbuke masuala haya ni masuala ambayo yanaambatana. Unakuta kwamba maeneo ambayo kuna idadi kubwa ya HIV ama idadi kubwa ya maambukizi, utakuta pia pale kuna idadi kubwa ya mimba za mapema. Pia pale utakuta kwamba kuna dhulma ya kijinsia ama idadi ya visa vya dhulma iko juu pia. Hivyo basi tunatarajia kwamba sekta ama watu kutoka sekta mbalimbali watapata nafasi ya kuweza kuzungumza na kuweza tu kuwahimiza hawa ambao wanaitwa gatekeepers ama watu ambao wanasaidia kuhakikisha kwamba masuala kama haya hayaenei sana katika jamii, wanaweza kujulishwa jinsi wanavyofanya ama jinsi wanavyoweza kufanya kazi yao ili kuhakikisha kwamba idadi inaenda chini. Lengo la mkutano huu wa leo ni kuhakikisha kwamba wamepiga hatua kujaribu kupunguza ama kumaliza kabisa masuala ya maambukizi mapya haswa kati ya vijana ifikapo mwaka 2030 ama 2030. Hivyo basi ni juhudi tu za kuhakikisha kwamba watu wamejua jinsi wanavyofaa kufanya. Nikiangalia takwimu naona kwamba katika kwa mfano katika nchi hii ya Kenya watu takriban milioni 1.4 wanaishi na virusi hivi vya ukimwi. Lakini ukiangalia unakuta kwamba kila wiki takriban watu 98 haswa vijana wa kike na wa kiume ambao wako na miaka kati ya miaka 10 na miaka 19 wanapata virusi hivi kila wiki. Hivyo basi unaona kwamba na ukizingatia takwimu za hapa nchini utakuta kwamba vijana kati ya miaka 10 na miaka 19 ni asilimia 24. Hivyo basi kama basi serikali ama kama nchi itaweza basi kumaliza masuala haya, lazima watilie mkazo kikundi hiki cha watu ama vijana ambao ni asilimia 24. Maanake unakuta kila wiki watu karibu 100 wanapata virusi hivi mpya. Lakini ukiangalia masuala ambayo yanatajwa kama yanayochangia pakubwa kuongezeka kwa masuala haya, unakuta ni ukosefu wa elimu, pia masuala ya ukosefu ama masuala ya ukosefu wa pesa na hela. Hivyo basi maeneo ambayo kuna watu wengi ambao hawajasoma, unakuta basi kuna ongezeko la idadi ya wale ambao wanapata mimba za mapema na pia maambukizi. Nikiangalia katika takwimu tunaona kwamba kaunti ya Meru, kaunti ya Tana River ni kaunti ambazo zinatajwa kama zinazoongoza kwa idadi ya wale ambao wanapata mimba za mapema. Na pia katika kaunti za kaskazini mwa nchi unakuta kwamba kule swala la dhulma liko juu, manake pia idadi ya wale ambao wamepata masomo iko chini. Hivyo basi wanasema kwamba maswala haya yanaambatana, na hivyo Basi kama basi wataweza kushinda ama kupunguza idadi ya maambukizi, lazima iwe masuala haya yanaangaliwa yote pamoja, yakiwa ni masuala matatu: masuala ya dhulma dhidi ya kijinsia, masuala ya mimba za mapema na pia kujaribu kupunguza idadi ya maambukizi mapya. Na ukumbuke kwamba basi kama kuna mimba za mapema inamaanisha kwamba wale vijana ama wale vijana kati ya miaka 10 na 19 basi wako katika hatari ya kupata virusi vya ukimwi. Hivyo basi ni juhudi tu za kujaribu kuwahimiza, na sijui kama mpiga picha ataweza kuonyesha, utaweza kuona watu ni wengi sana ambao wamefika hapa, na wote hawa wamekuja tu ili waweze kuelezwa nafasi yao kama wakazi ama kama jamii ni nini, kuhakikisha kwamba idadi ya watu ambao wanapata virusi vya HIV imeenda chini, idadi ya vijana ambao wanapata mimba za mapema imeenda chini. Na niseme kwamba nikimalizia, ukiangalia takwimu utaona kwamba watu ambao wanapata shida hizi sana ni watu ambao ni wa jinsia ya kike. Maanake utakuta kwamba kati ya watu wawili ama watu wawili wa kiume utakuta kuna wasichana watano ambao wako katika hatari hii. Hivyo basi mkazo lazima uwe pia unaelekea kusaidia ama unaelekea haswa jinsia ya kike, maanake hawa ndio ambao wanapata dhulma zaidi, hawa ndio ambao wanapata visa vya mimba ya mapema, na pia hawa ndio ambao unakuta idadi yao iko juu ya wale ambao wanapata virusi vya ukimwi. Narejesha kwako studio kutoka kaunti ya Nyeri, na tutaendelea tu kufuatilia hapa. Naelezwa waziri na baadhi ya viongozi ambao tunatarajia waongoze hotuba hii watafika wakati wote huu, na hatimaye tutaweza kuzungumza nao tuweze kujua haswa ni nini wanataka wakazi wa Nyeri na Wakenya waweze kujua kuhusu maswala haya matatu. Kwako kazi kwako studio, mimi ni Martin Munene.
Shukran Munene hapo kutoka kaunti ya Nyeri, bila shaka umeweza kutueleza.